Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi James Mwanjotile, ndo afisa maji mkoa wa Geita. Tumewaita hapa ni kutoa taarifa ya ukamataji wa wahamiaji haramu. Juzi tumekamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita, ambao saizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Ukichukulia mfano kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na pia tunategemea waandishi na nyinyi mtusaidie kulisemea hilo swala la uhamiaji haramu ili wananchi angalau watutambue na walijue, ili tuweze kusaidiana, kwa sababu ukiliangalia swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio la vyombo tu wala sio la Mheshimiwa Rais, ni letu sote. Kila Mtanzania anapaswa play role yake ili tuende sawa na kwenda kulinda usalama wa nchi yetu. Na kazi kubwa ya mwananchi ni kazi moja tu, yeye ni kutupa taarifa. Mambo mengine watu waachie vyombo vya ulinzi na usalama, watoe taarifa ambazo ni za ukweli, sio za kusingiziana, na sisi tutafanya kazi. Taarifa tutazitoa kama tumefanikiwa, na kama tunapotoa saizi ni kwa sababu ya taarifa za watu ambao wametoa hizi taarifa za intelijensia. Sasa tunazisema kwenye vyombo vya habari ili na wao wajue kwamba walichokifanya cha kwao na sisi tumefanyaje, tumefanya. Ni ngumu sana kumripoti mmoja mmoja ambaye ametoa hiyo taarifa, hatutaweza. Lakini taarifa tunazipokea, kwa kutoa tulichofanikiwa.
Majina yangu naitwa Ndagijimana Elodi, natokea Burundi, mtaa wa Ruyigi. Nimekuja huku Geita kutafuta maisha, nikapitia njia za mkato Kakonko, ndio nikafika huku Geita, nikaanza kufanya kazi kwa bosi wangu. Nilikuwa nafanya kazi za siku nalipwa 5,000. Bosi ndo akanipigia nije nikafanya kazi kwake, ndio nikafika huku.
Jina langu naitwa Bizimana Gerard Sylvester. Hapa naona dalili kama vile tunaenda nyumbani. Kwa namna hii naona tu ni fresh tu, kwa sababu kulisha ulikotoka au ama ulikozaliwa ni fresh. Hakuna shida yoyote. Mimi ambayo nahisi hamna, salama tu.